Unapofika katika maonesho ya NACTVET ya 2022, wajasiriamali pia wamepewa nafasi ya kuweza kuonesha nini ambacho wanacho na nini ambacho wamekileta kama bidhaa sokoni kwa ajili ya watumiaji. Nipo katika moja ya mjasiriamali hapa, moja ya wajasiriamali ambao wameweza kufika katika maonesho haya. Habari yako?
Safi safi, karibu.
Salamu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Eliudi Swai kutokea Positive Cooker.
Eliudi, Positive Cooker hii ni nini?
Hili ni jiko la kisasa, jiko la umeme, jiko la kutouch kama ilivyo smartphone yako. Hii ni teknolojia kutoka nchini Ujerumani ambalo jiko hili linakuja na setting mbalimbali ikiwemo setting ya maziwa, setting ya hot milk na aina mbalimbali ya mapishi. Ndio.
Hii ikoje?
Hili ni jiko ambalo lina jiko la umeme kama nilivyokuambia, ambalo sifa ya jiko hili hapa linatumia umeme kidogo sana. Jiko hili kwa sasa linaweza kutumia unit moja peke yake. Na hiyo unit moja hatukukadiria, ila tulipima kupitia separate meter ambayo ni hii hapa. Ndipo tukapata uhalisia kwamba kwa saa zima linatumia unit moja ya umeme. Sifa ya pili ya jiko hili hapa, haliwezi kuwaka kama hakuna sufuria jikoni. Na sifa tatu ya jiko hili hapa, linapika kwa mfumo wa sumaku. Na kama linapika kwa mfumo wa sumaku, basi hivyo basi linakuwa lina sense vitu vyenye asili ya chuma peke yake. Ndio.
Natamani kuona kwanza linavyofanya kazi kwa sababu umesema ni touch.
Ndio.
Na hapa unavyoweza kuona hakuna sehemu ile ambayo siwezi kuelewa, yani sioni sehemu ambayo unaweza kuweka jiko kama tulivyozoea majiko yetu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, karibu sana. Hapa kuna on na off. Kwa hiyo utakapobonyeza mara moja automatically ita display on. Lakini haliwezi kufanya kazi bila kuniambia neno function kwamba liko on. Lina function kitu gani? Nimeweka mkono, it is safe, ni salama kwamba halina shida na mimi. Lakini nitakapoweka kitu chenye asili ya chuma kama hivi, automatically litaanza kufanya kazi kwamba linasoma. Hii ni maximum temperature ambalo joto hili hapa ndivyo linatumika kwa aina mapishi ya hapa ndani. Joto hili unaweza ukaongeza au ukapunguza kutokana na aina mapishi ambayo unapika, si ndio? Pia hata wakati unapika moto unakuwa unawaka size ya kitako cha sufuria peke yake. Kwa hiyo moto unakuwa unafuata size ya kitako cha sufuria. Na hivyo basi kwamba kuna sensor ipo katikati hapa ambayo ile sensor inaweza kutambua kwamba hii ni sufuria au huu ni mkono. Naweza nikatoa kama hivi likakata moto. Utakapoweka mkono kama hivi inakuwa ni salama, wala likupigi shoti. Unaweza ukachukua maji kama hivi ukashika na wala isikuletee nini? Isikuletee shoti. Lakini utakapoweka sufuria tu kama hivi automatically itaanza kuendelea kupika.
Hili ni jiko janja bila shaka ndio maana ya jiko janja.
Ndio. Hili ndio jiko janja. Ukisikia jiko la kisasa, jiko la umeme, jiko la kutouch. Sasa hivi unasimamia kusimatika mpaka jikoni kabisa. Pia imekuja na setting mbalimbali kama setup ya maziwa, kuna setup imeandikwa hot milk hapa. Ukibonyeza kwenye hot milk kwamba kuna kuwa na advantage moja kwamba moto wake hauongezeki wala haupunguziki. Huyu kama umechemsha maziwa jikoni, maziwa yana tabia kufoka na kumwagika. Kupitia setup hapa ya hot milk maziwa yanakuwa hayamwagiki kwa sababu moja. Kuna kuwa na moto ambao ushakuwa balanced special kwa maziwa tu. Moto huu unakuwa na maintain, yani unakuwa unaunguza maziwa kwamba inakuwa na maintain kiwango cha kuya boil, kwamba yamepanda yatashuka, yatapanda yatashuka yenyewe tu automatically. Pia unakuwa na uwezo wa kuseti muda katika jiko letu hili, kwamba unaseti muda kwamba jiko lako lijizime baada ya muda gani. Let's say dakika 10 au dakika 20. Baada ya dakika 10 kuisha, haijalishi upo au haupo, jiko huwa ni lazima lenyewe automatic. Achana na hapo, pia una uwezo wa kuloki kwa usalama zaidi. Kwa mfano, ulisha balance moto wako, si ndio? Umesha set kwenye setup yako maziwa, umesha set na muda wako. Kwamba ukisha lock hapa kwenye lock, kwamba hakuna atakayeweza kuzima wala kuongeza moto wala kupunguza moto wala kuharibu setting yako yoyote kwenye button yako. Wakati huo chakula kinaendelea kufanyaje? Kuiva. Kwa mpaka ule muda ulioseti mwenyewe ufike, jiko liamue kujizima lenyewe au uli unlock kwa muda, ulishikilia, ulihold kwa muda mrefu kidogo, then uli off. Jiko hili limekuja na warranty wa miaka 2. Hii ni brand ambayo inakuja na warranty ya miaka 2. Brand ni Positive Cooker. Kwa nini tunakwambia Positive Cooker? Kwa sababu tunakuhakikishia uhakika wa spare parts zote ndani ya warranty na baada ya warranty. Ndio.
Safi sana. Na huku
Kwanza hatujamaliza sababu sijakutajia bei hapa, sijakutajia bei.
Sawa, sawa.
Double plate inakuja kwa shilingi 290,000 likiwa na warranty ya miaka 2. Hili ni single plate kama unavyoiona, linakuja na warranty ya mwaka mmoja. Pia chini unakuta lina feni kama hivi. Feni ni special for cooling system. Kama unavyojua tabia ya feni. Hii feni inafanya kutawanya joto ambalo wakati unapika hapa. Pia tunakuwa na blender. Hizi ni heavy duty professional blender ambayo ni teknolojia, ni blender pia kutoka nchini Ujerumani. Hii ni heavy duty ambayo inakuja na warranty ya mwaka mzima. Blender hii hapa ukisha saga matunda tunasema haina haja wewe kuchuja tena kwa sababu hii mashine ni kubwa. Umeona hata hii huko ni chuma na hapa pia meno yake ni ya chuma. Kwa hiyo utakaposaga matunda yako hapa tunasema haina haja ya kuwa na chujio tena. Una mix mchanganyiko wako, ukitoa hapa tunamimina na kuanza kunywa juisi yako fresh. Pia tuna vyombo mbalimbali zikiwemo sufuria Kuna sufuria nzuri za non stick hapa ambazo sifa yake ni kwamba hazishiki uchafu kama unavyoziona. Hii ni seti ambayo inakuja kwa shilingi 170,000 kama unavyoiona. Pia kuna seti mbalimbali kama hii hapa ni ya 150,000. Pia tuna chopa ambayo ni ya kukatia mboga za majani au kublendi nyama kisamvu. Sasa hivi hatutaki tena kutonga tonga kisamvu, sasa hivi ni mwendo wa
Vinu havipo mjini.
Hapana tu, hiyo tumeshaviacha kijijini huko. Kwa hiyo hapa ni mwendo wa kublend paka kisamvu, nyama yako ya steak safi sana kabisa. Pia tuna pressure cooker ambayo tunasema 10 in 1. Hii hapa ni pressure cooker ambayo tunasema 10 in 1. Kwamba pressure cooker hii hapa inapika mapishi 10 kwa wakati mmoja. Unaweza kupika rice, kuna soup, kuna ribs, kuna bake paka mkate, una bake paka cake pia. Na hivyo vyote unapika kupitia hapa.
Safi sana.
Karibu Positive Cooker, karibu Jiko Janja.
Kwa hiyo nyinyi mko wapi sasa?
Sisi tuna ofisi zetu hapa Dodoma, tunatumika mkabala na Airtel Shop kwenye jengo la Daily News floor ya kwanza, utaona bango limeandikwa Jiko Janja. Ndio sisi.
Na mikoa mingine labda?
Tuna ofisi Arusha, tuna ofisi Dar es Salaam na ofisi nyingine iko Mwanza. Dodoma, Arusha, Dar es Salaam na Mwanza.
Safi sana. Mimi nashukuru sana kwa ufafanuzi huu.
Karibuni sana Jiko Janja.
Naamini Jiko Janja sasa kila Mtanzania atakuwa akilitumia. Lakini vile vile pia wako wajasiriamali wengine ambao tunaona shughuli zao wakiwa wanazifanya. Tunaona kuna asali, kuna wanaouza vitenge, kuna wanaouza nguo za shule, ni viungo vya chai, pilau. Hebu tufafanulie.
Karibu.
Asante, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tupokile Isaya na hii kampuni yetu inaitwa MIB Products. Sisi hapa ni kampuni ambayo tunajihusisha na vyakula vya asili. Kuna viungo vya chai, kuna amla na kuna asali lishe. Hivi ni viungo vya chai ambavyo vimetengenezwa na mchanganyiko wa tangawizi, mdalasini, karafuu, iliki na pilipili manga. Tunawashauri watu waendelee kutumia viungo hivi kwa sababu hivi viungo havina chemicals za aina yoyote na vina ladha nzuri. Na tuna hii inaitwa amla. Amla ni unga wa tunda linaitwa amla, linapatikana Tabora, lipo kama hivi. Tumelikausha tukasaga. Hili tunda la amla lina vitamin C, kwa inasaidia sana kuimarisha kinga zako za mwili. Hili tunda pia lina fibers, kwa hiyo inasaidia mmeng'enyo wako wa chakula. Inasaidia chakula kisagwe vizuri tumboni na upate choo kilaini. Pia ni nzuri kwa kusaidia kutoa gesi tumboni. Na lina madini yanaitwa chromium, kwa hiyo inasaidia kongosho yako iweze kufanya kazi vizuri mwilini. Kwa hiyo pia inakukinga na sukari, hata mtu mwenye sukari inamsaidia regulation ya viwango vya sukari mwilini. Licha ya hivyo, hii amla na yenyewe ina ladha nzuri. Unaweza ukaiweka kwenye chai, kwenye juisi, kahawa, maji ya vuguvugu, unaiweka ili kuongeza ladha kwenye vimiminika vyako. Pia hapa tuna chai, sijui niwaonyeshe.
Tunakunywa chai sisi Dodoma baridi.
Chai tumetengeneza na viungo hivi hapa, huo mchanganyiko wetu wa tangawizi, mdalasini, karafuu, iliki na pilipili manga. Karibu.
Asante. Kwa tunaonja.
Unaonja hiyo. Test kwanza hiyo sasa, alafu tupe majibu. Na hiyo chai tumetengeneza na hivi viungo, tumeweka na asali. Kwa hiyo tunashauri pia utumiaji wa asali badala ya kutumia sukari.
Mama ametupa tuonje nyumbani pale. Ina ladha nzuri sana mama. Ni chai ambayo inapatikana hapa. Ukija kwenye mabanda yetu ya NACTVET, maonesho ya NACTVET 2022, basi unaweza kukutana na bidhaa hizi zote. Wewe unapatikana wapi?
Ofisi zetu ziko Mambo Poa, mkabala na barabara ya sita. Ukimaliza barabara ya sita nyuma hapo kuna gorofa jipya la Star, nyuma yake ndo sehemu panaitwa Mambo Poa.
Kuna wafanyabiashara wengine au wateja wengine wanatamani pia atakupata namba labda ili waweze kufika kwa karibu.
Namba zetu za simu ni 0745 45 60 45. Narudia tena 0745 45 60 45. Karibuni sana.
Asante sana. Naam. Wajasiriamali wako wengi kwelikweli. Wako wengi kwelikweli. Unapofika katika maonesho ya NACTVET, hakikisha umekuja pia kutembelea katika mabanda haya ambayo yanakupa nafasi ya kuweza kujua vitu mbalimbali, lakini vile vile pia kuweza kufahamu bidhaa mbalimbali mpya. Tumeweza pia kuona jiko ambalo ni la kutouch. Wanasema kutouch kama ambavyo tuliondokana na simu za button, sasa hivi tuna simu za kugusa. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo sasa unaweza kuoperate jiko janja ambalo lipo hapa katika maonesho ya NACTVET, maonesho ya kwanza kabisa yamekuja na mambo mapya mapya kwelikweli. Kutoka hapa katika mabanda haya ya wajasiriamali, japo wako wengi sana ambao wana mambo mengi, lakini kwa sasa nikwambie endelea kufuatilia Jel TV kwa habari mbalimbali na taarifa kutoka hapa katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma, uweze kujua basi ni nini kinachoendelea. Elimu kila mahali.